Ok, je pense que c'est wakati sasa après avoir naona ba présenter juu ya ma pépinière tulifanyaka hivi, nakuwa sasa wakati ya kuja kuchukua pépinière mu maternité. Nataka kwenda kutransplanter mu jardin yangu. Hiyo tena nisaidia juu ya nini? Juu à partir ya Canada, agriculture yenyewe niko nafanya ni kama vile agriculture ya apprentissage ya koma gisi nitaweza kujiadapter na plante za huko na expérience yenyewe niko napata huko Canada, gisi nitaweza kuipeleka kunyumba kwetu Kongo. Na c'est pourquoi siwezi kuwa wa kuikalia kusoma soma tu, siko nafanya pratique. Mie peke ndo nilifanyaga hii nani, ndo nilifanyaga hii germoir, yani hii pépinière, na leo hivi imetoa matunda. Naonesha étape ya kwanza na kuja kuichukua kwenye nilifanyia, baadaye nipeleke mshamba. Juu ya nini niko nalima Canada? Niko nalima Canada kwanza. Kulima Canada mimi ni passion yangu kwanza kulima, kama vile mnajua agriculture ni passion yangu. Napenda bulongo sana, napenda mazingira sana, napenda kushika mimea, napenda kula majani, napenda kula matunda. En plus napenda kula kitu kenye mimi nilipanda, kitu kenye mimi nililima, yani kula matunda yangu. En même temps chakula kwa sasa hivi kiko bei Canada, surtout sisi wenye tunapendaga kula mafruits légumes, iko bei, iko bei. Na il faut tuchercher njia tofauti ya nani, njia tofauti ya comment tutaweza kuéconomiser franga, comment tutaweza kuéconomiser franga. C'est peke tujiweke mu agriculture. Kama uko na kaplace kako nyumba yako, mu jardin yako, jaribu uone gisi utaweza kuweka vitu mubulongo pour que bikusaidie. Ndugu yangu, sitakuficha, la terre n'a jamais menti. Bulongo haisemaki bongo, bulongo haisemaki bongo, kwa sababu kitu chote kinye utatia mulongo, quelle que soit condition ya hewa, quel que soit nini, hautakosa kurécolter quelque chose. Unaelewa, hautakosa kuvuna quelque chose kuliko kuikalia tu kunyumba, télévision, panda shuka, kuikala pamoja na mwanamke nini vingine. Unatafuta hata kamoja ka activité tu ke utaweza kuwa nafanya, surtout mu été wala mu summer, parce que haiko facile nani avec makazi nini. Sasa kama kutafuta imoja njia ya kuwa najidistraire ni vigumu sana tena sana. Unasikia, bora unatafuta mwa ya kwa registre, na mimi mwaye yenyewe niko najidistraire nayo ni mwaye ya kulima. Bo, unaona hii ni concombre, hii ni concombre. Normalement concombre sitawaficha mimi ava kabisa, ava ya vita nilikuwa sijaonaga concombre Congo, lakini anza kuja kuona concombre kuniva Dar es Salaam, niva Tanzania, Dar es Salaam ma supermarket, najiuliza na ma Mozambique huko Canada, kuja kukuta kumbe concombre ni chakula, ni légume ya mzuri, na légume mzuri tu juu ya afya ya mtu. Unasikia hii ni bule bumanani bumabuyoga kidogo kidogo bunakuwaga na pamba muda mrefu. Mbo hii ni mabuyoga, hii ni céleri, hii ni nani, épinard, hii ni épinard. Nachukua épinard hii ni mimi mwenyewe ndio nilifanyaga épinard. Unaona naenda kuweka kunani, naenda kuweka ku brouette, mbo nitaweza kusema ku brouette. Baadaye nitawaonyesha gisi nitaitransplanter mushamba yangu, mu jardin yangu. Kama gisi niwaambia, jardin yangu iko just fine na nisaidia na kuwa na économiser, parce que majorité ya chakula kinye nakuwaga navuna, chakula kingine tunakuwa navuna, tunakuwa nakula, kingine nasaidia communauté. Nikiwa na besoin ya kuuzisha nauzisha, sitakosa pesa ya essence, sitakosa pesa ya kukeresha watoto, sitakosa pesa ya kukeresha madame, na mie peke sitakosa makashi ya kuwa pocket money yangu. So siwezi kuwa mimi niko chef d'entreprise, niko na fondation yenye na explique watu, ina motive watu juu ya kulima na kufuga, na mimi sina ile expérience parce que nishaga déjà kuwa trahi benye banajiita bana ni ba ingénieur, ni ba agronome, ba nini, unakuta ingénieur mwenyewe unampatia pande vitu ye peke kwanza iko naiba tena ile pépinière. Unaona, mwenye anajiita bwana mimi ni vétérinaire, vétérinaire ye peke mwenye anakuja kutumika kuifa mara anaiba kuku, anaiba mayai, mpaka unakuwa kukuta tuko obligé tukuwe na prendre na sisi tukuwe na prendre. Unaona hii ni hizi poivron za couleur ya jaune, ndio gisi itakuwa vile mapilipili vyake hivi. Unasikia, nachukua hii naenda kuweka munani, naenda kuweka muchariot yangu, naenda kuweka muchariot yangu. So Donc leo sitabeba na manani yote. Hii ni chou-fleur, machou-fleur hii. Unaona machou-fleur hii. Hii nayo nachukua naenda kuweka mshario yangu. Donc jardin yangu iko mixage ya vitu tofauti tofauti, ya matunda tofauti kama vile niliwaambia, muko carotte, muko pilipili, muko maboga, muko céleri, muko tomate, muko concombre, muko matungulu. Mtaona tu gisi taanza kuvuna itakuwa kama vile wow, like a decor. Donc hivi Mungu akisaidia na gisi naona huu mwaka mikono yangu iko na washa, naona production itakuwa ya mingi, chakula kinye nitavuna nitakikula mpaka muhiver ya 2024. So na kuencourager na weye kama uko na espace, jitahidi ukuwe rafiki wa bulongo, jitahidi ukuwe nafanya activité yako ya kulima, unakuya unakuwa na watoto mu weekend, unakuwa kushinda ku jardin yako na watoto yako na kupatia ingine happiness. Haiko tu watoto kila siku tuko na wapeleka beach, tuko na wapeleka out, futu wazoeshe kwanza mazingira ya kunyumba nako. Juu parce que quelquefois en Afrique les gens se posent, est-ce que watoto ya Bulaya wako wanacheza mu bulongo, est-ce que Bulaya kuna kwa bulongo? Na sisi tuna bulongo huko tena, tuna bulongo iko shere na kamata kila mafuta, kila nani, kila matunda, kila mimea. Wewe unaona kama hivi nitaenda kuweka tu mu veranda yangu. Tunaisha kuwa bientôt hapa dans 2 semaines naanza kuvuna matomate. Okay, anyway ndio like my really short video, nipenda niende kuwaonesha kufatana na nani yenye nilifanya, kazi yenye nilifanya kuanzia mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 katikati. Hivi naanza kwenda kutransplanter sasa mu jardin yangu. Mtaona gisi kila étape itakuwa nawaambia, kila étape gisi shamba yangu inaendelea itakuwa nawaambia. Anyway, kama ulikuwa ja subscribe video zangu, subscribe channel yangu, comment kenye utaweza kuniongezea ujanja, comment yenye nitaweza kufanya, like na ushare kwa wengine wenye bako mu diaspora. Kwanza félicitation watu wenye bako Australia mnafataka video zangu sana, wenye bako Itazi mnafataka video zangu sana, wenye bako Europe mnafataka video zangu sana. Ndio support yenu nahitaji. Okay, merci.